Yahweh. Yesu Kristo. Yahweh. Kwa mataifa. Yahweh. Haya, pigia Bwana makofi. Haleluya.
Yako Mfalme. Oh, jana, leo na hata milele Mungu. Tunakuhitaji Bwana mahali hapa. Usikie sifa zetu Bwana. Upokee ibada zetu Yesu, maana uko peke yako unayestahili vyote Bwana. Wewe unastahili muda wetu Yesu. Wewe unastahili kila kitu chetu Bwana. Oh! Ulietupa neema ya kila tulicho nacho Bwana, tunakukaribisha mchana wa leo.
Kwako Bwana, tunakuabudu Mungu, ni nani kama wewe? Kwa jina Yesu Kristo aliye hai, nyosha mkono wako Bwana, gusa watu wako walio katika madhabahu hii, gusa baba yule pale, yule mama pale, yule kijana pale, yule binti pale, wale watoto pale Bwana, ninawaombea neema yako, gusa kila mmoja hapa mbinguni, walioko mbali tunawaombea popote pale walipo Bwana, tunawaombea kwa jina Yesu Kristo. Tembea Bwana wa majeshi, gusa Tanzania, tunaiombea Tanzania na ikabidhi mikono mwako Tanzania kwa jina Yesu Kristo ya Tanzania. Bwana, amani yako iokoa Tanzania kwa jina Yesu Kristo ya onekana Mungu juu ya taifa hili, na liombea neema ya Bwana. Nairobi Kenya amani, Kampala Uganda amani, God pray Rwanda Kigali amani, Bujumbura Burundi amani, DRC Congo Kinshasa amani, Zambia Lusaka amani, Bwana Lilongwe Malawi amani, Marigo Mozambique Maputo amani, nayombea Jerusalem amani, kwa jina Yesu Kristo ya hai. Bwana majeshi, hakuna kama wewe. Wewe ndiye Mungu wetu, tunakuabudu mchana leo. Peke yako uko mwenyewe, hakuna kufanisha na wewe. Wewe ni Bwana wa kutisha, ni nani kama wewe? Oh, asante. Oh, wastahili ni wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana. Mchana leo kila mtakatifu inua mkono wako juu pale ulipo, kila mmoja. Mungu wa Isaka na Yakobo, mchana leo.
Makofi makubwa Bwana, Mfalme wa wafalme, Yahweh, niko ambaye niko, Alfa na Omega, chanzo chetu cha uhai wetu, muumbaji wa mbingu na nchi, yeye habadiliki, yeye na milele anasema kuinuka. Yeye ndiye pumzi yetu, yeye ndiye lango letu, yeye ndiye nguvu yetu, yeye ndiye baraka yetu, yeye ndiye furaha yetu. Mseme mashi oh, kupokea tu. Amen. Pigia makofi makubwa Yesu Kristo mchana wa leo. Pigia makofi makubwa Kristo mchana wa leo. Haleluya. Amen. Mungu abariki kanisa. Asante Heavenly Ministers, Mungu abariki sana. Haleluya. Mpaka kule nyuma, haleluya. Mpaka kwenye kona ile, haleluya. Piga makofi makubwa kwa Yesu mchana wa leo. Amen. Leo ujumbe ni huu: kizazi cha ukuhani wa kimungu. Kizazi cha ukuhani wa kimungu au uzao wa kikuhani wa kimungu. Petro wa kwanza mlango wa pili. Petro wa kwanza mlango ule wa pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Tuombe. Baba Mungu, nakubariki kwa jina Yesu Kristo mchana wa leo. Tazama kusanyiko la watu wako, tuko katika madhabahu yako, wengine wako mbali, wameungana katika ibada hii. Mungu, nitumie mtumishi wako kunena neno lako siku leo, ili utukuke wewe. Roho Mtakatifu Yesu Kristo, yafanushe maandiko yanayoandike kwenye mbao za mioyo yetu, katika jina Yesu Kristo aliye hai. Amen. Neno la Mungu linasema Petro wa kwanza mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na mazingizio yote, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili. Mwendeni yeye, jiwe lililo hai, lililokataliwa na waashi, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, Ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hatatahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe lililokataliwa na waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile lile wasiloliamini, nao walikwenda kusudi wapate hayo. Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Mstari wa 11. Wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili wapo wasingizia kuwa watenda mabaya, watazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Na wote tuseme amen. Haleluya. Mgeukie mwenzako, mwambie wewe ni kuhani. Mwambie tena wewe ni kuhani. Mgeukie mwenzako, mwambie wewe ni kuhani. Haleluya. Leo ninahubiri juu ya uzao au kizazi cha ukuhani wa Mungu. Hello? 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 Haleluya. Amen. Kuhani ni nani? Moja, kuhani mtu ambaye kunafanya kazi ya kuwawakilisha watu mbele za Mungu. Amen. Kuhani ni mtu ambaye anawakilisha watu mbele za Mungu, au anaombea shida zao, peleka mbele za Bwana mahitaji yao. Kwa mfano namna hiyo. Na wewe ni kuhani wa Mungu. Utaniambia, Bishop, je, mimi nilianza lini kuwa kuhani wa Mungu? Haleluya. Ukisoma katika Ufunuo mlango wa 5, nitarudi hapo mtumishi, nipeleke Ufunuo mlango wa 5. Napenda unganishe Kiswahili na Kiingereza. Haleluya. Ufunuo mlango wa 5 pale, nataka nikupeleke pale nikuonyeshe kwamba wewe ni kuhani wa Mungu. Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 9. Amen. Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake. Kwa nini? Kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Amen. Amen.
Amen. Huyu ni Yesu. Wanaimba wimbo mpya, wanasema unastahili wewe na kutoa hicho kitabu. Kwa nini? Kwa sababu ulichinjwa, alafu ukafanya nini? Ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na lugha, ukafanya nini? Wawe ufalme, si ufalme tu, ukafanya wawe makuhani. Kila uliyemwamini Yesu, wewe ni kuhani. Amen. Amen. Haleluya. Wewe ni kuhani. Kabla Kristo kufa pale msalabani, ilikuwa ni kuhani mkuu tu aliyekuwa anaingia patakatifu patakatifu ili awaombee watu. Lakini baada ya Kristo kufa pale msalabani, ile pazia ilishanika. Ndio maana katika Mathayo 7:7 Yesu anasema, ombeni na mtapewa, tafuteni na mtaona, bisheni na mtafunguliwa. Kila ombaye, asemi kuhani mkuu, anasema kila ombaye atapokea, na kila atafutaye ataona, na kila abishaye atafunguliwa. Haleluya! Nampenda Yesu. Tunaishi wakati mzuri sana. Amen. Haleluya. Haleluya wapendwa. Haleluya kanisa. Ukafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Ndivyo ulivyo. Wewe ni kuhani. Kila uliyeamini ni kuhani. Una fursa ya kumwendea Mungu na ukaomba. Haleluya. Sasa kama makuhani wa Bwana, yatupaswa tufanye nini? Kama kuhani wa Bwana yatupaswa tufanye nini? Rudi pale Petro aliposoma. Kama kuhani wa Bwana tunapaswa tufanye nini? Haleluya. Kama kuhani wa Bwana yatupaswa tufanye nini? Petro aliposoma 2 mstari wa kwanza, tuanze pale. Amen. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Kama kuhani wa Mungu, nataka nikwambie leo, kila uliyemwamini Yesu Kristo, kila uliyempokea Kristo Yesu, narudia tena, mgeukie mwenzako. Mimi nataka tuzungumze leo. Najua napozungumza wewe inaingia kwenye moyo wako. Mwambie mwenzako wewe ni kuhani. Mwambie wewe ni kuhani. Wewe ni kuhani wa Mungu. Wewe ni kuhani wa Mungu. Jambo la kwanza, kila kuhani wa Mungu, wewe unanisikia leo, popote pale ulipo, jambo la kwanza Mungu anasema basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki, hypocrisy, na unafiki na usuda na masingizio yote, weka mbali. Niseme hivi, kuhani wa Mungu, kusanya hizo takataka zote zitupie mbali. Amen. Amen. Haleluya. Kusanya takataka zote hizo zitupie wapi? Mbali. Moja, wekeni mbali uovu wote. Uovu. Hello? Uovu. Kuhani wa Mungu, wewe unayewakilisha Bwana, e kanisa, kila uliyeamini Yesu Kristo, weka mbali uovu wote. Amen. Haleluya. Ukisoma katika Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15 unasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa Mungu aliyewaita ni mtakatifu. Amen. Amen. Iweni watakatifu. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu yeye aliyetuita ni mtakatifu. Wewe ni kuhani, weka mbali yote.
Haleluya. Uovu wote wa kila aina, uovu wa kila aina. Kanisa Yesu Kristo, makuhani wa Bwana, toa takataka za kila aina, uovu wote wa kila aina weka mbali. Alafu anasema na hila yote, hila yote weka mbali. Unajua ya Kizungu nasema rid yourself of all malice. Malice ni uchungu ulioko ndani. Shangaa mtu nakuwa kanisani una machungu, wewe ni kuhani, utaombeaje watu umejaa hasira ndani ya moyo wako? No. Halo? Halo, halo. Halo, halo wapendwa. Haleluya. Wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki. Hypocrisy is doing good for the sake of evil. Yaani unafanya wema kwa nia ya uovu. Makuhani, tusifanye hivyo. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Makuhani wa Bwana, tusifanye hivyo. Halo? Halo? Niliwaambia asubuhi, unamnunulia mtu si chapati, si chips kwa nia mbaya. Una ajenda zako nyuma ya hiyo. Halo? Halo, haleluya. Usinunulie suti bishop kwa nia mbaya. Ya unaweza kununulia suti bishop, kumbe umefanya uovu wako kule na unajifanya nikupende. We. Ya. Mzee, unashangaa mtu ananunua bonge ya suti ya bishop, analeta inameremeta, lakini kumbe ndani yake iko hila. No. Hello. Nisikia mhubiri mmoja sitamsema, akapewa zawadi ya gari. Akapewa gari nzuri na mshirika. Kumbe huyo mshirika anafanya uzinzi. Kwa anataka mfunike mhubiri na zawadi ya gari. Yule mhubiri alipotambua, akasema njoo, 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 wewe ufungo wako huu na gari yako hilo nenda nalo. Kumbe ulikuwa na hila hiyo. Huo ni unafiki. Makuhani wafanye hivyo. Amen. Haleluya, haleluya. Weka mbali hilo furushi yote. Weka mbali, wewe ni kuhani wa Bwana. Tuko pamoja? Tuko pamoja makuhani. Tuko pamoja makuhani wa Bwana. Haleluya. Hila yote na unafiki na usuda na masingizio. Sema yote. Na masingizio. Na masingizio. Na masingizio yote weka mbali. Tusiambiane uongo tena. Okay, napenda ni Wakolosai 3 nafikiri 19 au 9. Inasema tusiambiane uongo tena, kwa kuwa tumevua utu wa kale kabisa. Hello. Hello. Hello, hello, haleluya. Haleluya, haleluya. Tusiambiane uongo kabisa. Masingizio toa. Wewe ni Bwana wa Bwana. Haleluya. Tuendelee mbele mpendwa. Jambo la pili, kama watoto wachanga, hiyo kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini. Tusome kwa pamoja, 1 2 3, twende. Ehe. Ehe. Turudie tena. Ehe. Ehe. Haleluya. Jambo lingine mnalihitaji kama kuhani wa Bwana ni neno la Mungu hili. Tamani sana neno la Mungu.
Tamani sana neno la Mungu. Haleluya. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia nini? Wokovu. Tamani la Mungu. Tamani la Mungu. Nitasema na tutahubiri. Tamani neno la Mungu. Kama taka uendelee katika utumishi wako, kama nataka uendelee katika utumishi wako, wewe baba, wewe mama, kanisa la Bwana, tamani sana neno la Mungu. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Kula neno la Mungu katika maisha yako. Lisikie la Mungu, lipende. Liishi neno la Mungu. Haleluya. Haleluya wapendwa. Na anasema kwa nini? Ili kwa hayo upate kukulia wokovu. Huwezi kukua bila neno la Mungu. Huwezi kukua katika wokovu. Huwezi. Unajua unashangaa tuna Wakristo mpaka leo wachanga, watoto. Tuna miaka kibao kwenye wokovu, lakini watoto. Kwa nini? Hawajala chakula sawa sawa. Wakati nakuwa mimi nilipenda chakula. Nilipenda chakula. Na kuna sahani yangu ilikuwa maalum nyumbani kwa mama yangu na baba yangu. Naikumbuka mpaka leo, ilikuwa na maua ua hivi. Ilikuwa kubwa kuliko zote. Nilikuwa napenda chakula. Na nilikuwa nalia kama hajaniwekea chakula kwenye sahani ile. Nilikuwa nalia kabisa. Nakumbuka. Mungu mzuri sana amenikumbusha mbali. Nakumbuka hata jirani ya bibi yangu nilimtesa kwa sababu ya chakula. Mpaka nilipokuwa akaniambia, wewe ulinisumbua sana. Sasa Mungu siku alinibariki nikampelekea zawadi kusema nakumbuka nilikutesa nilipokuwa mtoto. Nilimpelekea kabisa, lakini sasa ameshafariki. Sasa ilikuwa kwa sana kabisa, naikumbuka mpaka leo kwenye fahamu zangu. Wasiponiwekea chakula kwenye sahani hiyo nalia. Sasa pia walinizidi akili. Sasa walikuwa wanaweka chakula, walikuwa wananidanganya. Kumbe chakula kile alafu wanasambaza hivi. Wanasambaza, chukua, hey, nafurahi. Kumbe wamesambaza ni kile kile kiasi ni kile kisipokuwa wamesambaza kwenye sahani kubwa yangu. Nilipenda chakula. Mimi kwa baada ya chakula nilikuwa mdogo, nilikuwa mkorofi. Kwa napenda, nafikiri nilikuwa nasikia njaa sana nafikiri. Njaa napenda kula. We siku nilipookoka sasa, siku ya kwanza kufunga. Nilisikia si mifupa inafanyaje sasa? Wewe baki nimezoea kula. Amen. Hallelujah. Hallelujah wapendwa. Tamanini maziwa yasiyogoshiwa. Najaribu kujiuliza kwa nini Yakobo alimwambia Mungu kwamba Mungu, okay, huko nakwenda, moja, ukinipatia chakula ni kila. Unajua vijana wenye miaka hii, miaka fulani napenda kula. Yakobo alikuwa mdogo mno, alisema Mungu ukinipatia chakula nikala huko yani. Hey, utakuwa Mungu wangu. Haleluya. Ni miongoni mwa vitu muhimu Yakobo anamwambia Mungu. Na ukanipatia mavazi, chakula vijana wanapenda. Lakini anawaambia kuhani wa Bwana, haleluya. Haleluya. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia nini? Wokovu. Tamani la Mungu. Siku za leo najua mnazo simu. Nimesema mara nyingi na narudia. Mnazo simu na simu zenu zina Biblia, asante. Ni jambo zuri sana. Lakini mara sana simu wasio za kudumu. Nunua Biblia hii ya karatasi. Amen. Amen. Haleluya. Mpaka kule nyuma nunua Biblia ya Haleluya! Tamani, tamani, tamani sana maziwa yasiyoghoshiwa, neno la Mungu. Najua hii neno la Mungu ukisoma, nipe. Ukisoma katika Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16. Timotheo wa pili, twende pale mlango wa 3 ule mstari wa 16. Haleluya. Timotheo wa pili mlango wa 3 tuanzie mstari wa 15. Nataka nikuonyeshe, nasema ni muhimu sana neno la Mungu kama kuhani wa Bwana. Tamani neno na kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo, haleluya, haleluya, maandiko matakatifu, neno la Bwana, maziwa siyogoshiwa, yana nguvu. Paulo anamwambia Timotheo, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo moja yaweza kufanya, sema kufanyaje? Kukuhekimisha. Sema tena tena tena. Haya maneno ya Mungu yatakuhekimisha. Mbili, yatafanyaje? Yatafanyaje wapendwa? Hata upate nini? Wokovu kwa imani iliyo katika Kristo. Tuendelee mbele. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa moja kwa nini? Sema mafundisho. Sema kwa sauti, sema mafundisho. Mafundisho. Haleluya. Mbili, fanyeje? Kuwaonya nini? Watu makosa yao. Hii neno litakuonya. Hii neno litakufundisha. Hakuna mtu anayependa kuonywa. Neno la Mungu lina nguvu ya kukuonya. Nawaambia nyie vijana, mimi sio kwamba nimeruka kufikia miaka hii. Nina miaka 58 sasa hivi, namshukuru Mungu. Najua siku moja nilikuwa kijana kama wewe, lakini sijaruka. Sijaruka. Nimepitia changamoto unazopitia wewe pia, na mimi nipitie hivyo hivyo. Nini kinisaidia? Mimi nililelewa Sunday school toka kanisani mtoto. Na nikamwambia mimi maisha yangu ni kanisa, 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 imekuwa hivi. Maandiko nimekuwa nasoma, moja ya mambo ambayo yanisaidia kuniponya na kunitunza ujana wangu ni neno la Bwana. Haleluya. Haleluya. Ni neno la Bwana. Nataka niwaambie, hili neno lina nguvu ya kufundisha. Hili neno lina nguvu ya kuponya. Haleluya. Haleluya. Okay. Mimi neno likiniambia usizini, sizini. Naambia sijaruka, nilikuwa kijana kama wewe. Sijaruka. Haleluya. Lakini kitu gani kinisaidia? Neno la Bwana. Haleluya. Haleluya. Lilikemea. Neno la Mungu lina nguvu, litakukemea. Tamani sana hilo. Tamani sana hilo. Nyie vijana, neno la Mungu lina nguvu ya kuzima mioto ya tamaa za miili yetu tutakapolitii. Sema amen. Haleluya. Neno la Mungu lina nguvu ya kuponya. Limejaa uwezo wa kukukemea. Hello. Soma. Soma. Vyo vifungu vya ukali vya kukemea nilikuwa navipenda sana nikiwa kijana. Nasema okay, wazinzi wote sehemu ya wapi? Motoni. Hey. Waongo wote sehemu ya wapi? Motoni. Hiyo ikanilinda sana. Namshukuru Mungu. Haleluya. Ninawaambia leo, enyi makuhani wa Bwana tulionunuliwa kwa damu ya thamani ya Bwana Yesu Kristo, yeye anasema tumefanya kuwa wafalme, tumefanya kuwa makuhani wa Bwana ili tupate kutoa sifa mbele za Bwana. Simama kama kuhani wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Haleluya wapendwa.
Tamani maziwa yasiyogoshiwa. Neno la Mungu katika maisha yako litakulinda, litakuonya. Haleluya. Makosa yako litakuongoza. Amen. Litakuongoza. Nafikiri nani ni mtunga Zaburi, Zaburi 119 mstari wa 9. Jinsi gani kijana isafishe njia yake. Haleluya. Jinsi gani kijana awe msichana awe mvulana, jinsi gani isafishe njia yake. Nataka niwaambie, iko ndoto unayotaka kuifikia. Najua una maono nataka kuyafikia. Ninajua liko lengo mbele yako limekaa, utalifikiaje? Tunasemaje? Jinsi gani kijana aisafishe njia ya kuelekea wapi? Kuelekea lile kusudi la Mungu Mungu aliloweka mbele yako, ni kwa kutii na kulifuata neno lake. Na anasema Mungu, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi wewe. Haleluya! Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi wewe, ili nifikie lile kusudi la Mungu aliyeweka mbele yangu. Haleluya! Hey! Neno la Mungu, tamani la Mungu, nyie watu wa Mungu, wewe kuhani wa Mungu, tamani la Mungu litakusaidia. Amen. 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 Haleluya. Tamani la Mungu litakusaidia. Anasema litakuongoza, litakuadibisha katika haki. Hey, ile pale mbele inasemaje? Kuna neno fuatie pale la ajabu sana. Yes. Amen. Ili mtu wa Mungu. Hey, napenda hiyo. Haleluya. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Ili mtu wa Mungu awe sema kamili. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Ha. Ha. Oh. Hey. Haleluya. Unataka uone watu ambao hawafanyi mambo kwa unafiki, waliojaa neno la Bwana na kulitendea kazi. Haleluya. Haleluya. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Ninawahubiria wengine hapa ni wafanya kazi serikalini, wengine ni wafanya biashara, wengine ni viongozi sehemu mbalimbali katika nchi. Ninawaambia hivi, mko makanisani, sehemu kubwa watu wako makanisani. Nisikie neno la Bwana leo, ili wewe upate kutenda kazi njema, watende watu vyema, waongoze vyema, ofisi ile uitumie vizuri, hudumie watu wa Mungu vizuri. Shika neno la Bwana, itende kazi. Haleluya, haleluya. Katika chuo nafundisha somo linaitwa Daniel na Ufunuo. Daniel na Ufunuo. Daniel alijaa neno la Mungu. Daniel alishtakiwa na wale watu wakatunga kila ila mbele ya mfalme, hakuwa na kosa. Wakatafuta kila kona, hakuwa na kosa. Wakatunga ila, yaani yule mtu alikuwa safi sana, hawakuona dosari. Haleluya! Alijaa Mungu alipomshtaki, walipomchukua ili ufanyeje? Wamtupe katika lile tundu la simba, aliwe na simba. Mfalme alisikitika akasema, we Daniel, yule Mungu naye mtumikia daima atakuokoa na wale simba. Hey, ache watu wajivunie wewe Bwana. Wanamtumikia Mungu. Ni Yohana 6:12 pale anasema, au 12:6 anasema Baba yangu atawaheshimu. Haleluya. Hebu nipe mstari malizie huo. Yohana 16:12 12:6. Umekuja tu kwenye moyo wangu sasa hivi. Haleluya. Nimalizie huo alafu tukaombe. Amen.
Najua mnaujua wengi mstari huo, si ndio? 26, 6:26. Asante sana. 6:26. 12:26. Naomba nipe pale tusome wote kwa sauti afu tuombe. Hapa amesema hata tayarika, hataibishwa. Na haleluya. Haleluya. Amen. 12:26. Yohana. Okay. Tusome kwa pamoja, 1 2 3, twende. Mtu Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Haleluya. Haleluya. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Huyu ni Mungu. Heshima ya ajabu sana. Wewe ni kuhani, mtumikie Bwana. Tusimame pale tulipo. Amen. Haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu Kristo. Asante Mungu mtakatifu. Asante kwa neema yako ya kutufanya tuwe makuhani kwa Mungu wetu. Barikiwe tukutumikie Mungu katika huduma mbalimbali. Achilia neema ya utumishi katika maisha yetu. Achilia neema na uwezesho kukupenda kutumikia Mungu siku zote za maisha yetu. Asante mtakatifu Mungu. Haleluya. Inawezekana uko hapa umefika kwenye ibada hii haujaokoka. Bado haujaokoka. Nataka nikwambie tunaingia katika ukuhani au familia ya ukuhani wa kimungu kwa njia ya kuokoka, kumpatia Kristo maisha yetu kwa Bwana Mwokozi wetu. Wewe ambaye umefika kwenye ibada hii bado haujaokoka, nataka nikwambie fursa pekee leo ili umpe Kristo maisha yako akuokoe, na atakuokoa na atakuingiza kwenye familia ya Mungu ya makuhani wake wanamtumikia kanisa la Mungu. Uko katika madhabahu hii. Nasema mhubiri niko hapa. Nahitaji Yesu aniokoe leo. Huu ni wakati mzuri kwako. Nyosha mkono wako tukuombe wokovu. Uko? Asante sana. Asante sana. Asante sana. Njoo mbele kaka. Brother njoo, pita mbele usiogope. Njoo. Njoo. Pita hapa mbele. Njoo mpokee Yesu Kristo. Shika mkono mlete hapa. Asante sana. Asante. Haleluya. Simama tu hapo. Asante sana. Huko mwingine unahitaji wokovu. Huko unahitaji wokovu. Pita mbele kama hujaokoka. Njoo uokoke. Mungu, piga magoti kaka kwa Mungu. Kaka, sikilize, piga magoti. Haleluya. Pastor Grace, muongoze sala toba ukijana. Muongoze sala toba.
Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, naja kwako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na ninazozikumbuka na ninazozikumbuka.
God. Oh, damu ya Yesu inanena mema.
Naomba unisamehe, naomba ulifute jina langu katika kitabu cha naomba uliandike katika kitabu cha uzima.
Damu ya Yesu inanena mema.
Asante Yesu kwa kuniokoa. Mimi ni wako milele.
Inanena mema.
Usinitupe Bwana, nisaidie Kristo nifike kwako mbinguni. Amen.
Ba Mungu, kwa jina Yesu Kristo, namkabidhi brother mikono mwako mfalme mbinguni.
Asante kwa kumwokoa.
Amepita katika madhabahu hii, Akikuhitaji Yesu muokoe. Mungu namwombea siku leo, achia neema ya pekee katika maisha yake, achia wokovu ndani yake, Mfalme mbinguni.
Kamwongoze siku zake katika jina la Yesu, aenende katika Roho
Namwombea mguso wa Roho Mtakatifu kuanzia leo, achilia badiliko la kiroho ndani yake.
Ee Bwana, ninaondoa nguvu zote za giza,
Ninamwombea Yesu, ninavunja ile ngome za adui zikashinda juu yake. Ninamwombea leo Yesu, gusa moyo wake, gusa roho yake, toka ila za adui na zivunje ndani yake leo.
kila aina
Namwombea, msaidie wa kijana, kila ngome za vifungo toka, ninavunja, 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 toka kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Pokea ushindi, pokea ushindi, pokea kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Uendelee mbele. Inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena. Kila mmoja mshukuru Mungu jinsi ulivyopokea leo. Inua mikono yako kwa Bwana, mshukuru Mungu, jikabidhi mkono wa Bwana. Wewe ni kuhani wa Bwana, umetengwa, wewe ni jiwe lililo hai, umejengwa uwe nyumba ya Roho itakayotoa ibada. Nazungumza na Mungu pale ulipofungua kinywa chako. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu mwaminifu, asante Mungu unayetupenda, asante Mungu unayetutenda mema. Mungu tusaidie tusimame katika nafasi zetu kama makuhani wa Mungu. Bwana, tutoe dhabihu za kubalika mbele zako mfalme mbinguni. Ninamwombea kila mmoja leo kanisa la Bwana, huyo mama, huyo baba, huyo binti, huyo kaka, ninawaleta kwako mchana leo. Tusaidie mfalme mbinguni. Bwana, tusimame kama watumishi wako, gusa watu wako popote pale walipo, achilia neema. Kanisa la Mungu lisimame katika nafasi yake, tukatoe dhabihu ya kukubalika mbele zako mfalme mbinguni, tukatoe huduma Bwana, utumishi wetu ukakubalika na wewe. Ninamwombea kila mmoja, achilia neema, achilia mguso Bwana, achilia mguso kwa mbinguni, achilia ndani ya watu wako Bwana. Ni mwaminifu wewe, wewe unaweza kwa mbinguni, wewe ni Mungu pekee. Ninakuamini mchana leo katika jina kuu la Yesu Kristo hai. Haleluya.